Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV, na kuomba tu nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification ili kuhakikisha kabisa unakaa karibu na sisi bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende tu twende sambamba tujue ni kitu gani ambacho tunacho na tumekuandalia kabisa kwa ajili yako hapa Talent Online TV. Na moja kwa moja tunapoanzia pale Msimbazi, tunaambiwa corona ya mtikisa Luis Miquissone. Ni kwamba achana na namna inavyowachanganya wananchi mpaka viongozi wa nchi kutokana na kasi yake ya duniani na jinsi inavyoathiri shughuli zikiwamo za kiuchumi, kijamii na hata michezo. Nyota wa Simba Luis Miquissone naye hajaachwa salama akiwa kwao Msumbiji. Bwana, pia nikukumbushe unaweza ukatufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Ni kwamba superstar huyo aliyeweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo ameweza kufichua kwamba wiki chache ambazo amekaa nyumbani bila kucheza soka ikiwa ni hatua ya kupunguza maambukizi ya virusi vya korona, tayari ameanza kujisikia kuumwa kutokana na kumisi kucheza mchezo huo. Nyota huyo ametajwa atakuwepo ama atawekwa karantini mara atakaporejea nchini kutoka nchini kwao Msumbiji kwa maandalizi ya afya yake. Aliweza kupiga stori na gazeti moja maridadi kabisa la Mwanaspoti na kusema kwamba anasema kusimama kwa ligi na kushindwa kuendelea kukinukisha kumemchanganya, licha ya ukweli ni kwamba jambo hilo linalo anasema licha ya kusimama na kutocheza mchezo huo, anasema licha ni ukweli kwamba jambo lisiloepukika ni mambo ambayo yanamchanganya kwa hivi sasa. Alisema kinachomfanya ajihisi kuumwa ni kwa vile ligi hiyo imesimama wakati tayari alishaanza kuzoea soka la Tanzania na damu yake ilikuwa ikichemka alipokuwa akikukuruka uwanjani na wenzake, lakini kwa sasa hali yake ama hali kwake imekuwa ya unyonge kwa vile achezi tena mpira. Anasema afya ya kila mmoja ni muhimu kuliko kitu kingine, lakini kiukweli nahisi kumisi kucheza soka. Naamini tutapita salama katika kipindi hiki, tuendelee na maisha yetu ya kawaida licha ya kwamba najifungia ndani kwa ndani, lakini nahisi kuna kitu nakosa, alisema nyota huyo ambaye amepachikwa jina la utani Konde Boy. Luis Miquissone alisisitiza kwa kuwataka mashabiki wa Simba watulie na kwamba watakaporejea kwenye ligi lakini pia kwenye hali ya kawaida na kucheza wataipata burudani wanayoikosa kwa sasa, lakini akiwataka kila mmoja kujihadhari kwa kufuata maelekezo ya wataalam kwa sababu virusi vya korona vinaweza kuondoa maisha ya mtu kwa haraka pengine kuliko hata magonjwa mengine. Anasema pamoja na kumisi kwangu mpira, naunga mkono kampeni ya kila mtu kukaa nyumbani kipindi hiki ili tuondokane na korona. Ndivyo alivyoweza kusema Konde Boy. Wakati huo huo, kuna picha ambayo ilionekana kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha bwana mdogo mmoja akiwa amevalia t-shirt ambayo imechorwa mgongoni jina la mchezaji huyo wa kimataifa Msumbiji. Imempa faraja kubwa winga huyo matata. Sawa, lakini Luis alizungumzia jambo hilo, alisema kila mtu ama kila kitu kipo sawa kwa sababu tumepata mawasiliano naye, hivyo atafikishiwa jezi original kama nilivyoahidi, na kazi hii itafanywa na taasisi yangu, huku nami nikienda kama itawezekana Morogoro kumuona. Amesisimua na amenisisimua sana. Ndivyo alivyoweza kumaliza Luis Miquissone. Inaelezwa kuwa mtoto huyo mwenye umri kati ya miaka 6 hadi 9 ni mkazi wa Morogoro, na Luis amesema alishapata mawasiliano na hivyo wanaweza kufanikisha jambo hilo. Lakini pia aliweza kumtaja Huru Selemani kwamba Ni kwamba usione Konde Boy ndani ya muda mfupi amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba. Luis amefichua kuwa mauaji yote na siri za soka la Tanzania alipewa na rafiki yake Uhuru Selemani ambaye kwa sasa yupo AFC Lupopo ya DR Congo iliyomsajili kutokea timu ya daraja la kwanza ya Mbeya Kwanza. Anasema Uhuru nimecheza naye na alinieleza kila kitu kuhusu soka la Tanzania kabla sijaja, na pia akanieleza kitu gani juu ya mashabiki wa soka wanachokitaka, ndiyo maana imekuwa wepesi kwangu. Alisema ndivyo alivyomaliza hivyo. Lakini pia Uhuru alithibitisha hilo kwa kusema ni kweli amekuwa na urafiki wa muda mrefu na Luis, hivyo alimweleza ugumu wa soka la Tanzania na vitu vya msingi ambavyo anapaswa kuvizingatia ili azoee haraka. Anasema nimecheza na Luis katika klabu mbili tofauti, ni mtu ambaye tunafanya kazi, lakini tumefanya naye kazi, lakini pia tunafahamiana vizuri sana. Sawa, lakini pia kwa upande wa habari nyingine kwamba Sheva abeba madini Simba. Winga wa Simba Miraji Athumani aka Sheva ametoboa siri kuwa kucheza kwake na mastaa wenye uzoefu wa kiwango cha juu kimemsaidia kubeba madini yanayomuongoza kufika mbali. Nyota huyo mwenye mabao 6 na aliyekuwa majeruhi kwa muda mrefu alisema ndani ya Simba imefanya akutane na wachezaji wenye maono makubwa na wamekuwa wakionyesha kwa kujituma kuhakikisha wanaishi kile wanachokiwaza. Alisema hiyo imekuwa ikimpa ujasiri wa kupambana kwenye nyakati ngumu na za mafanikio ili kuishi ndoto zake. Anasema ndani ya Simba wapo wengi kama John Bocco, Meddie Kagere, Erasto Nyoni, Jonas Mkude na ni wachezaji wanaojua kupambana na wamekuwa wakichangia kufanya niwe bora na imara kwa kufuatia mbinu zao za kupambana kutimiza ndoto zao, alisema Miraji Athumani. Alisema kwa kipindi cha majeruhi alichopitia alivumilia kutokana na mastaa hao kumpa moyo na kuamini atarejea kwenye majukumu yake kwa mafanikio zaidi. Namna hiyo. Bwana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, unaweza ukagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia ukaendelea kutufuatilia kwa kutana on notification namna hiyo. Lakini pia ni kwamba nikukumbusha unaweza kutufuatilia kule Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Niseme kufikia hapo sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa hapa Talent.